Fitness.
Vipi?
Safi aisee, vipi?
Da, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza unajisikiaje furaha yako siku ya leo kuwepo hapa?
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nina furaha sana. Yaani nina furaha kwenye moyo wangu, yani nahisi yani sijui nikueleze vipi yani.
Unaweza ukatuambia kwa faida ya watazamaji pambano hili utapigana nani na mpinzani wako anaitwa nani?
Mpinzani wangu anaitwa Hawa Newton. Kwanza promoter huyu namshukuru sana kwa kunitafutia Hawa Newton, kwa sababu ni bondia ambaye kanikimbia kimbia sana. Ila kwa sasa hivi kashaingia kwenye 18 zangu, naamini kutoboa ni ngumu sana na sijawahi kuferiki kwenye kazi yangu mimi.
Pambano lako la ngapi na umepoteza mangapi, umeshinda mangapi?
Sijawahi kupoteza pambano, ila hapa ni pambano langu la tatu, nimedraw moja, nimeshinda moja. Kwanza nimejiandaa vizuri, kocha wangu kanitrain vizuri. Team man to man, man to man mwenyewe ndo kaniandaa vyema sana. Naamini yani niko na confidence zote. Naamini kwenye hili pambano siwezi nikapoteza kwa sababu nimejiandaa vizuri sana.
Unapambana raundi ngapi?
Napambana raundi 4.
Okay, kwa hiyo tegemea labda kumwangusha chini katika raundi ya ngapi kwa haraka haraka?
Kwanza raundi ya kwanza ni ya kumwangalia mpinzani. Kwanza anakuja kuja vipi? Hiyo ndio ni raundi ya kwanza kumwangalia yuko vipi. Ila namwahidi kwenye raundi ya pili lazima alambe sakafu.
Sawa. Nashukuru. Mambo vipi kocha?
Safi.
Da, kwema.
Kwema kwema.
Bondia wako amesema hapo atajiandaa vizuri na hajawahi kupoteza pambano. Wewe ndio umekuwa ambao ukimtraining muda wote. Umemwandaa vipi kuhakikisha siku ya kesho na ibuka na ushindi?
Maandalizi yako vizuri. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ametuweka salama mpaka tumekuja kupima uzito, uzito wetu umekaa. Kwa hiyo kinachofuata ni kuolewa tu, kuja kuolewa.
Angalia kamera.
Kwa sababu Hawa Newton hatusumbui kutokana na maandalizi tuliyoandaa. Tatiana Ezekiel nimemwandaa vizuri. Nimempa physical ya maana. Confidence anayo nzuri. Ana mechi mbili, moja ka draw, moja kashinda. Hii ya tatu tunapiga KO, hatuyumbi. Sawa.
Cha kwanza ningependa ujitambulishe majina yako matatu, unaitwa nani, utapambana kesho dhidi ya mpinzani wako pia anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hawa Newton Stanford. Napambana kesho na Tatiana Ezekiel. Yeah.
Ya, ili pambano lako la ngapi na takwimu zipoje? Umepoteza mapambano mangapi, umeshinda mapambano mangapi?
Ili la kesho pambano langu la tatu. Moja ameshinda kwa KO, moja amepoteza kwa pointi. Kwa hiyo kesho naongeza KO ya pili.
Kesho naongeza?
KO ya pili.
Unahakikisha kabisa utatokea?
100%.
Kwa nini unazungumza hivyo? Confidence unaipata wapi?
Nimejiandaa vizuri, nimejitengeneza vizuri na nimekuja kushinda, sio kupoteza.
Umekuja kushinda?
Na sio kupoteza.
Basi sawa, la mwisho kwa kumaliza kwa mashabiki zako tafadhali.
Mashabiki zangu wakae tayari kuangalia kazi inayofanyika kesho. Mimi sitaki maneno mengi. Kesho mikono itaongea, wajitokeze tu kwa wingi.
Basi sawa, nashukuru sana. Karibu kocha.
Habari.
Da, salama. Kwanza hongera kwa kuweza kumtraining kijana wako vyema. Amesema kesho ataweza kuongeza KO ya pili. Unakubali hilo swala?
Bana, mimi nashukuru. Kwa kifupi, kesho mashabiki wa ngumi wasogee waangalie ngumi za darasa.
Ngumi?
Ngumi za darasa. Sisi ngumi zetu tunazungumzaga, hawa katoka kwenye kempu ya machampioni kama unavyojua nyewe kina Nasibu Ramadhani na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo mpinzani nilivyomwangalia ni mwepesi sana, hatuumizi kichwa la nini. Yaani sisi hatujui kuongea sana, sisi tunajua kazi pale kwenye ringi.
Lakini pia hajawahi kupoteza pambano, kwa hivyo anaonekana ni bondia mahiri pia kwa upande wake.
Kwa upande wake, lakini kwa upande wetu kesho atakuja kupoteza tu. Yaani tuna uhakika mzuri tutampiga vizuri. Mashabiki wakae waangalie ngumi ya darasa.
Kwa na ushindi huu utakuwa elekezi kwa kina nani?
Yaani ushindi huu unaelekezwa kwa Punch Sniper Gym, watu wa Ubungo, watu wa Mabibo, yani watu wote wanaomsupport hawa washuhudie ushindi wa hawa unapokuwa mzuri.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.